Pale pale uliponikuta, la sivyo nitakuua.
Na wanangu tuko kwenye mission, mission, mission. Na wanangu tuko kwenye mission, mission, mission. Okay, mission, mission, mission. Ukimwona Baba Yaga yupo kwenye mission, mission. Najike Shupa je yupo kwenye mission, mission. Wote tuko kwenye mission, mission, mission. Baba Yaga anafanya mambo yake.
Yes, hello. Karibu Maruso Furniture hapa. Yes, nakusikiliza. Nani? Oh, Baba Yaga. Hapa Maruso Furniture, unaongea na Maruso Furniture hapa. Yes, bidhaa zote zipo, karibu. Yes. Tunaweza tukaonana, hamna shida. Ya, tunaweza tukaonana. Okay, sasa hivi. Sasa hivi.
Na wanangu tuko kwenye mission, mission, mission. Na wanangu tuko
Kitu ambacho mimi nataka vitanda vya sofa kama vitano hivi.
Ndio.
Makabati ya jikoni pamoja na nataka vitanda viwili kwa ajili ya watoto wangu. Sasa sijui utanichaji kwa shilingi ngapi vyote hivyo.
Hapo utaratibu tulioweka kwa kuwa wewe ni mgeni, utafanya biashara, mzigo wote ni milioni 10. Ila kwa wewe tutashusha 2 kidogo, kwa utakufanyia milioni 8.
Sasa mimi nadhani swala la pesa sio shida, hapa pesa ipo.
Safi sana.
Mimi nadhani nipe siku mbili, kesho na kesho kutwa.
Siku 2.
Jumatatu nitakupigia simu uje ofisini ili nikupatie hizo pesa kwa ajili ya kuanza hiyo kazi.
Mimi nadhani hakuna shida. Vitu vyako vyote ulivyovihitaji vitapatikana kwa wakati.
Samahani ndugu yangu sikukwambia.
Naam, ndio.
Huyu ni rafiki yangu. Yeye yuko na mali anauza. Kwa hiyo hapa tupo kwa ajili ya kufanya biashara. Kuna bosi tunamsubiri hapa ili tuweze kufanya biashara tupate hela. Kwa hiyo na pia kwa sababu nimeona kama nimekula muda wako, umetoka mbali, umekuja hapa. Kwa hiyo mimi nitakusaidia na wewe upate chochote kitu, maana hii biashara tunaifanya ni ya pesa mingi bwana.
Shukrani sana, nafurahi sana. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Karibu.
Hebu nionyeshe huo mzigo tuone. Mzigo huu hapa. Sadakta, sadakta, sadakta. Se ulivyonitumia picha na mimi nikamtumia yule tajiri bwana. Yaani tajiri alifurahi sana kuziona. Hii yenyewe.
Aya lambada mbada yakada bada yala la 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 yambada mbada.
Inahusikana nini bosi?
Yaani hili unaliona hili?
Ndio.
Hili ni dini. Hili ni jiwe ambalo liliachwa na wakoloni miaka hiyo.
Oh.
Ni jiwe ambalo linatafutwa sana. Liangalie.
Nzito.
Safi sana. Safi safi. Umeona hizi hela?
Ana hizo zinahusikana nini?
Hizi pesa ni pesa za zamani.
Ndio.
Sasa kuna rupia hapa. Hii hapa. Umeona hii rupia hii?
Ndio.
Hii rupia bwana ni pesa ya thamani sana. Ukikutwa nayo hii, yani hii moja, pesa zake unakula wewe na watoto wako na wajukuu zako, baba yako na mama yako, mnakufa na pesa mmalizi.
Zinabaki. Kwa hiyo
Hata kasema kwa siku mnatumia labda milioni 3 kwa siku, mnaweza kutumia miaka 16.
kwa hiyo ili jiwe.
Ili jiwe bwana linauzwa pesa mingi sana. Ulisema shilingi ngapi hili?
Inakuwa milioni 2, jumla milioni 12.
Okay, sawa sawa. Hili bwana, kuna Wajerumani wamoja wako hapa sehemu moja napaita hapa, kama unaenda kwenye ubalozi wa Marekani. Ukipeleka ili wanakupa milioni 500 cash.
Kwa hiyo kabisa tukichukua ili unapiga ile kabisa.
Hili hela, hii ni hela. Sasa
Sorry.
hilo ni zito.
Sorry, na leo nimeona.
Sasa yule bosi hayuko mbali neno hili. Kwa hiyo atakuja hapa muda si mrefu sana. Kwa hiyo ni vyema tu nikuombe tumsubiri. Hatochelewa.
Bwana, sasa mimi inabidi nikapate chakula maana nimekuja njaa inaniuma kweli kweli ndugu yangu.
Ujala. Na vidonda vya tumbo ni hatari bwana.
Sawa sawa, ila akija utanicheki.
Sawa sawa. Kwa hiyo bwana, hii biashara kubwa sana.
Huu mtaa umepoa. Tena umepoa sio poa. Jamani. Yaani sioni watu wakipigana, sioni watu wakisemana, wakitukanana, wakisutana ka. Sijui nianzie huku, sijui huku, sijui huku. Ngoja. Nani kajamba, nani kajamba, Mama Jofre. Kamemponyoka. Hapa niende huku, niende huku. Mtaa unanihitaji huu. Sijui niende huku. Ngoja niende huku.
Huyu jamaa ametoka sehemu moja wanapaita Lukwangule.
Lukwangule.
Lukwangule iko Morogoro huko ndani ndani kabisa.
Ndio, siisikia lakini.
Shai kupasikia.
Ndio.
Sasa ndio ametoka huko. Kwa kuna mzee mmoja ameniunganishia na huyu kijana. Kwa hiyo mimi nadhani tutafanya biashara na wewe nitakupatia pesa chote kitu, upata hata milioni 2.
Nashukuru sana mzee wangu. Na mimi nashukuru sana mzee wangu.
Sio mbaya.
Unajua bwana biashara.
Mimi najua nikikuunganishia hili dili na wewe utakuwa mambo yatakuwa safi, utanifanyia wepesi huku.
Nashukuru sana bosi wangu. Unajua bwana tunaweza kutengeneza biashara zidi, yaani zikazidi na kuzidi.
Okay, tajiri anakuja huyo hapa.
Aha, ndio hapo.
Habarini za saizi? Kwema kabisa. Nafikiri sijachelewa sana. Hebu kila kitu kipo sawa kama tulivyoongea.
Kila kitu kimekwenda sawa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri yule bwana amekuja hapa na lile dini nimeliona. Kama nilivyokutumia kwenye picha, na zile silver pia amekuja nazo. Kwa hiyo amekwenda kidogo kupata chakula hapo, kwa hiyo atakuja muda si mrefu.
Hivi ile silver ni shilingi ngapi?
Yeye alisema kile kidude anakiuza kwa shilingi milioni 10.
Na zile rupia amekuja nazo?
Kwa hiyo sijui zile 5 utatoa shilingi ngapi?
Sawa. Sasa hivyo vote mimi nitatoa milioni 12.
Milioni 12. Sawa tu, mimi nitazungumza naye. Mimi hapo sijaweka hata ya kwangu. Mimi najua wewe huwezi kuniacha hivi hivi bwana.
Sawa, haina shida. Sasa kutokana na wakati nilikuwa naomba tufanye jambo moja la msingi sana. Kuna Biashara fulani nilikuwa nafanya hapo mbele, kuna miamala inabidi nikaifanye. Sasa nilikuwa naomba niende nikafanye hiyo miamala. Jamaa atakapokuja utanipigia simu ili tujue tunafanyaje.
Sawa, lakini yeye hatachelewa.
Sio mbali, wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa kama kawaida, kama tulivyoongea. Mimi naenda kufanya miamala, yeye atakapofika tutawasiliana, mimi nitakuja tunamaliza kabisa.
Wala halina shida, akishafika tu hapo tunamaliza.
Ah, sawa, haina shida.
Haya haya. Simu yako hiyo karibu bwana.
Ah, sawa, haina shida.
Haya. Umemwona huyu? Huyu ni bosi mkubwa sana anamiliki migodi Mererani.
Anaonekana bwana.
Huyu mtu hatari.
Mpaka nimependa bwana. Unajua bwana kumbe mfanyabiashara mkubwa.
Watu wanamheshimu huyu.
Ndio.
Yani huyu kukutunuku gari tu kwa kitu cha kawaida. Wasanii wengi hawa wakawatunuku magari wengi tu hawa.
Nishasikia eh.
Akina Mwinjanga si Mwinjanga si Mwinjaku, wote wote hawa wakawapa magari.
Wa Mwijaku.
Ana hela sana.
Ndio.
Juksi!
Mambo shem.
Poa mzima.
Mzima, niambie.
Sasa nisikilize. Mimi nimekuja hapa nina jambo langu. Kwanza una kifua?
Kifua. Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Huku ninakotoka sasa hivi nimemwona mke wako anatoka gesti na mwanaume.
Unasema?
Sio naongea nini? Anatoka gesti na mwanaume. Hey.
Sasa mbona hujaja kunifuata?
Sasa je kukufuata hiyo vipi? Mimi nilisubiri kwanza nione kama watafanya au la. Ningekuja huo muda hawajafanya, lakini sasa hivi paka nakuja wamefanya.
Kwa maana bado wapo ama inakuwaje?
Jamani.
Dai se.
Niambie.
Yani naona mnapishana. Yani ametoka sasa hivi hapa lakini yule jamaa ana pesa bwana.
Hebu mcheki kwanza kwenye simu.
Kwa zile zote amesema atatoa milioni 12 kile kidude pamoja na hizo pesa za zamani. Kwa hiyo utaangalia wewe ndugu yangu mimi hapa utaniachaje?
Haina shida. Mimi na wewe tena.
Sasa huyu mzee hapatikani bwana. Si shida ni nini?
Kwa mtandao unajua wana mtandao.
Itakuwa mtandao bwana.
Sasa itakuwaje? Sasa kuna kitu kimoja hivi. Naombeni milioni 1. Niwacheni huu mzigo. Nikawape jamaa pale nje, afu mimi muendelee kufanya biashara, mimi hiyo hela nitaja kuagea. Sasa nakuamini sana. Wewe unaonaje hilo swala?
Ni swala zuri lakini mimi hapa bwana kwa bahati nzuri sikuja na keshi yoyote. Na leo nimefanya uzembe sikutembea hata na kadi ya benki.
Yaani mngefanya hivyo jambo la maana sana.
Sasa sikiliza bwana mdogo. Kama utakuwa na shilingi milioni 1 tumpatie bwana ili atuachie mzigo, alafu tukishauza utachukua milioni 1 yako, alafu tutakuongeza milioni nyingine itakuwa milioni 2. Sema tutampa hata 3 ndugu yangu bwana, mfikirie bwana.
Sio mbaya, sio mbaya. Utakupa
Utapata milioni 3.
Milioni 3. Hamna shida, hamna shida bosi wangu.
Si milioni 1 tumpe kwanza bwana aende.
Kwa hapa sina keshi. Kwa hapa. Ila naweza nikamtumia kwa upande wa njia ya simu, mimi nikahamisha kutoka benki kuja kwenye simu yake.
Kuna simu sio mbaya. Cha msingi nimpe namba zangu ya simu hapo.
Sasa we malizana nao watu mtumie hiyo hela tuone tunaweza tukafanya.
Basi nitajie labda namba zangu.
Nipatie namba zako.
06
06 12
95
95
98.
70. Mwisho 70 eh? Okay. Oh. Jina Mawenge Senteputa.
Ka message kameingia.
Ameingia bwana.
Hebu angalia bwana. Mambo ya kuthibitisha miamala, haya mambo ya hela bwana.
Haya huwa.
Huu mzigo bwana inabidi ukae nao wewe, uje tuangalie maana watoto wa mjini bwana. Yenyewe. Inabidi kae hapa bwana.
Acha niwaache kidogo hapa.
Haina shida, sisi
Karibu sana bosi.
Haina shida ndugu yangu.
utatukuta hapa bwana.
Karibu sana.
Haya. Unaweza ukalala maskini ukaamka tajiri bwana.
Yaani kitu leo ndo nimeiona.
Kwa wewe kuwa na amani.
Yaani vipi mshikaji nakupigia?
Huyu Mke wangu bwana, unajua mimi na mke wangu tangia nimemwambia nataka kuoa mke wa tatu, basi imekuwa ugomvi.
Hawezi kukubali. Sasa ushajua za madili tena na wewe kwa hiyo mtu watatu kweli.
Sasa unajua hizi simu za siri nimemdanganya, kwa hiyo naomba kidogo niongee na mama yako bwana.
Hamna shida, niko hapa.
Bwana linda mzigo bwana.
Hamna shida, hamna shida.
Mama Kibua, umesema mtoto amemeza shoka? Sasa ilikuwaje?
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Mission na wanangu tuwe kwenye mission, mission, mission.
Nadhani hapa nilipokukuta.
Huku kuna matatizo.
Hapa.
Kifuu.
Mbona kama chuma la silver hili?
Chuma la silver. Wewe fala kweli wewe. Hebu kwanza lete mali yangu kwanza.
Na wanangu tuko kwenye mission, mission, mission. Na wanangu tuko kwenye mission, mission, mission. Okay, mission, mission, mission. Ah, ukimwona Baba Yaga yupo kwenye mission, mission. Ah, najike shupa je yupo kwenye mission, mission. Ah, wote tuko kwenye mission, mission, mission. Baba Yaga anafanya mambo yake, mala watu wanaingia paka mkenge, si unajua anawaingiza mkenge. Mission, mission, mission. Na wanangu tuko kwenye mission, yani mission, mission. Na machizi boti tuko kwenye mission. Ah, machizi boti je, yani wapo kwenye mission, mission. Ah.